Sasa na mimi nimechanga laki ya ofisi ya nini? Ya kata. Ndugu zanguni, hapa ni mjini. Yaani mission tukikosa ofisi ya kata si sawa kabisa. Tula na wewe tayari unachanga. Ngaro imichana safi sana.
Unene ngalo
Hebu andika hayo majina yao, hawa wapewe risiti.
nalichanga 3,000 unene badala ya jihumbi.
Safi sana. Mpigeni makofi Tula hapa.
Hapo mtendaji, pokea hizo hela.
Yaani mimi mbambamba sina. Mbambamba sina. Mkurugenzi, na sisi tunakuomba na wewe sasa mchango wako. Sisi tunataka tripu tatu za mawe kwako kama mkurugenzi. Na mawe ni 50,000 tu. Unasemaje? Andika hapo. Michango ya kijambazi haipo. Tutafute tu hela hivyo hivyo. Sasa ndugu zangu wananchi, hapa nachowaomba kwa nyinyi, mnisaidie. Mnisaidie tu kupata mawe. Mimi nitaleta tipu. Yaani ili kupunguza gharama hizi, tukubaliane kila kaya kama ni 500 500, 1000 moja, ili tununue mawe tujenge ofisi yetu ya kata. Mkurugenzi atanipa mimi hela. Mkurugenzi, hatuna jinsi, ni kwamba lazima tujenge ofisi ya kata. Tena mifuko, nimesema mifuko mingapi? Na nini, tofali ngapi? Tofali 2000 na mifuko 50, andika hapo sasa ya simenti. Jamani, mimi nali mfuko la jimbo na mimi ndio mwenyekiti.
Naitwa Francis Mungai, mheshimiwa diwani wa kata ya Mission.
Tumempa shule mpya kabisa huyu. Tumempa shule mpya yani na madawati.
Anachokifanya mheshimiwa mbunge amefanya kitu ambacho ni cha ajabu sana, kwa sababu hatukuja kuwa na ofisi ya kata kwenye kata hii takribani zaidi ya miaka 7 bado haianzishwe kata hii.
Mkurugenzi asikie nisikie na unachotoa ngapi unanipa? Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru mheshimiwa mbunge kwa hiki anachokifanya, tuendelee kumuunga mkono, mambo yaendelee vizuri, kwa sababu kata kama hii kukosa ofisi ya kata ni ajabu.
Haya.
Ndio maana tumeitisha mkutano huu. Mimi kama diwani nimeitisha mkutano huu ili angalau tuwe na mawazo yaliyo pevu kama haya yanayoendelea sasa hivi.
Sasa halo dogo, subiri kidogo.
Nakushukuru sana mtangazaji.
Sasa na mimi wazee kabisa wale.
Sasa huyu.
Huwezi kushindana, oh, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima? Vita ya maneno